Kumbe ukienda ndani ya Qur'ani unaviona mshangazi. Mtaani hamusikii kuna lugha ya mshangazi? Imo ndani ya Qur'ani. Mshangazi wa kwanza kutajwa ni Zulekha.
Khadija hawezi akawa ni mshangazi. Kitu cha pili ambacho mtu anatakiwa mshukuru nacho Mungu ni kupata mke mtiifu. Tunapokea maulama wako hapa watatuambia ni imethibiti hiyo au haijathibiti, lakini Bibi Khadija mwanamke mtakatifu aliyetoharika, msafi, chimbuko la mama mtakatifu Fatima, mwanamke bora kuliko wanawake wote duniani waliopita, wa sasa hivi na watakaokuja. Mahurul ain watampigia magoti Fatima Zahra alayha salam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Aliyetuzalia Fatima Zahra hawezi akawa mshangazi.
Lakini Mtume alipata kazi yake ya kwanza kafanya kwa mshangazi Mama Khadija.
Aliyotoa mali zake zote kwa ajili ya dini, na MZIWANDA akapata cha kuzungumza kuhusu dini, hawezi akawa mshangazi.
Kwa istilahi ya matumizi ya mshangazi, Khadija mshangazi sio mshangazi? Usishtuke, we soma vizuri tu.
Mtume kumpatia Khadija bintu Khuwailid shahada safi ya juu kabisa kwamba Mungu hajawahi kunipatia mwanamke bora wala hajanibadilishia bora kama Khadija. Khadija hawezi akawa ni mshangazi.
Kwa istilahi ya matumizi ya mshangazi, Khadija mshangazi sio mshangazi? Usishtuke, we soma vizuri tu.